Bwana, ile siku ambayo tulikuwa tunaisubiria kwa hamu, siku ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa nguvu sana katika mkoa wa Rukwa, basi waache kuisemea siku ya tarehe 24 ya Jumamosi. Amazing sana eh? Jumamosi ya weekend ni vibe, ambapo ilianza asubuhi mapema saa 12 kamili, vibe zimeanza katika viwanja vya King G, ambapo kumbukeni kwamba ilikuwa ni uzinduzi wa King G ambayo inafahamika sasa hivi kama New King G Bar and Lounge katika mitaa ya Jangwani pale, ambapo tulianza na joging ambapo iliambatanisha na viongozi kutoka wilayani wilaya Sumbawanga pale. Sasa asubuhi mapema viongozi walikuwepo pale, akiwemo mkuu wa wilaya, akiwemo mkurugenzi, lakini bila kusahau uongozi kutoka pale polisi, FFU walikuwepo pale tukiambatana kwenye joging, lakini vikundi vya joging ikiwemo Swax joging, lakini bila kusahau ndugu zetu Mbizi joging walikuwepo pale. Ilikuwa ni noma sana. Waandishi wa habari ikiwemo Voice FM walikuwepo pale, Chemchem walikuwepo pale, bila kusahau Ushuani Media kwa ukubwa zaidi. Noma sana. Sasa baada ya hapo tukarudi pale katika viwanja vya King G ambapo ilikuwa ni hivi, tukaanza kabisa na mazoezi ya pale. Baada ya hapo ikafuata uzinduzi. Baada ya uzinduzi basi ikabidi sasa tupate neno pia kutoka kwa mkuu wa wilaya.
Hapa tulipo ni King G kwa maana ya maandalizi ya tukio la leo. Kwa heshima kubwa naomba kwanza nianze na utambulisho mdogo. Kwa heshima kubwa naomba niwatambulishe wakuu wa idara halmashauri yetu ya manispaa ya Sumbawanga. Popote mlipo, naombeni nyosheni mkono.
Kwa majina naitwa Pendo Mangali, mkurugenzi wa manispaa ya Sumbawanga. Kwa heshima na taadhima, naomba nimkaribishe mkuu wangu katibu tawala wa wilaya kwa ajili ya kuendeleza itifaki. Karibu sana.
Ninaomba nifanye utambulisho kwa wale ambao bado hatujawatambulisha. Naomba nitambulishe jeshi la polisi wilaya ya Sumbawanga. Namuona DPO hapo, wapunge mikono. Tuko na kiongozi wetu, daktari wetu wa mkoa RMO, namuona RCO, naomba usalimie pia. UCCM nimewaona hapa, Jogging Club mikono, Mizi Swax ajipange, Rukwa Swax, asante. Rukwa Jogging Club. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, naomba pia utambue vijana wako, kiongozi wao wa FFU, zima moto, zima moto.
Na baada ya hapo utakuwa na neno, lakini neno kwanza linaanza. Baada ya hapo ni kukata utepe, ianze risala.
Ndugu mgeni rasmi, faida za mradi huu ni kutoa ajira za muda kwa vijana, kuongeza wigo wa huduma za chakula na vinywaji mbalimbali, New King G kuwa sehemu nzuri ya mapumziko, pia serikali kujipatia mapato. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na mafanikio yote, pia tunapitia changamoto katika uendeshaji wa kitega uchumi hiki ambazo ni mamlaka mbalimbali kufika ofisini bila taratibu na kutoa amri kwa wahudumu bila kuona uongozi. Pamoja na changamoto hizo ambazo zinapatikana katika kazi zetu, ofisi na utawala wa King G Bar and Lounge tunaungana na serikali bega kwa bega kufanya maendeleo katika jamii, kutoa ajira kwa vijana, kuchangia shughuli za usafi, kusaidia makundi maalum yenye uhitaji pamoja na kushiriki katika mbio za mwenge.
Na ushukuru uongozi wa King G Bar and Lounge kwa mwaliko huu wa leo. Pia nampongeza kwa walioshiriki katika joging hii kwa ajili ya kudumisha afya, umoja na mshikamano. Hivyo nasisitiza kuwa suala la usalama na ulinzi tuzingatie, maana ni jambo jema kwa kila mtu kuwa na ustawi wa taifa letu. Eneo hili ni zuri kweli kwa mapumziko na kupata chakula na viburudisho, kwa maana vinywaji baridi na vinywaji moto.
Siku za usoni uangalie kupata eneo kubwa ambalo unaweza kuwa na parking. Pamoja na mafanikio, changamoto zilizopo za mamlaka kufika ofisini kwako bila utaratibu nimelipokea na tutalifanyia kazi.
Lakini pia mkuu wa wilaya aliwashukuru waliohusika na utengenezaji na ukarabati na uboreshaji wa King G, ambapo alikuwepo mkurugenzi wa King G, namzungumzia Bosi George, ambaye pia alikuwepo pale kuhakikisha mambo yanaenda sawa. Lakini pia aliomba tu usalama uhakikishwe kwamba King G iwe ni sehemu ya amani, au sio bana? Sasa baada ya hapo pia iliandaliwa supu nzito ambapo kila mtu alikunywa mpaka watu wa mtaani pale pia walipata supu, au sio bana? Kitu ambacho kidogo pia kiliwafurahisha. Sasa baada hapo pia tukaingia pale ndani kuhakikisha tunatazama kila ambacho kipo pale ndani. Je, yaliyomo yamo? Sasa tazama kidogo hapa ndani pakoje.
Haya, moja, mbili, tatu, makofi na vigelegele. Oyo King G oye!
Yes, ebana, baada ya kukagua pale ndani pakoje, watu waliridhishwa napo, na baada ya hapo nikapata maneno kutoka kwa watu ambao walihudhuria hapo, baadhi ya watu tu ambao walikuwepo kwenye uzinduzi wa New King G Lounge, au sio bana? Hebu nataka tuwasikilize pia wanasemaje. King G ndio hii hapa ambayo tulikuwa tunaisubiria kwa hamu sana. Niliwaahidi kwamba mimi nitakuwa bega kwa bega kuhakikisha nawapa taarifa zile ambazo zina trend ndani ya mkoa. Sasa leo King G imeshafunguliwa na DC pia ambaye yupo sasa hivi pia anapata supu hapa ndani. Hii haijawahi kutokea Sumbawanga, labda sijajua. Ngoja nipige story na watu wawili watatu wanaambie kwamba hii imewahi kutokea au vipi.
Naitwa Mary.
Mary, hii imetokea leo King G. Kwa mimi nimeona ni mara ya kwanza bar au klabu kuzinduliwa na mkuu wa mkoa. Hebu niambie wewe, hii umeionaje?
Iko fresh.
Iko poa. Zungumzia kidogo King G, unadhani itakuwaje baada ya uzinduzi huu?
Kwa kweli King G imependeza, ina mandhari nzuri, inavutia. Kwa kweli hata wageni ambao watakuja sasa hivi kwa sasa watakuja kuangalia jinsi King G ilivyobadilika.
Kwa majina naitwa Julius Deus Katito, lakini ni maarufu kama Ima the Top Trainer. Napatikana katika Dreams Fitness Gym.
Tumeona umeshiriki kuanzia mwanzo mpaka mwisho kwenye jogging na ulikuwa unaongoza. Hebu nipe kwanza, hii Sumbawanga imewahi kutokea kwamba baa inazinduliwa kwa jogging alafu pia na viongozi wanakuwepo kwenye uzinduzi?
Kiukweli hili swala limekuwa ni geni na kidogo linavutia kiukweli, sababu watu tumeunganika kwa pamoja bila kujali ni watu wanaofanya mazoezi, wasiofanya mazoezi, viongozi mbalimbali, Taasisi za Wizara ya Ulinzi kama hivyo unavyoona.
Vikundi vya jogging msogee kwa ajili ya kupata supu ya pamoja. Ya jeshi la polisi kumalizika. Kupandishwa kwa nafaka.
Kiukweli ni jambo zuri ambalo linatupa hamasa, linatufanya kwamba tujiamini kwamba tutapokuja hapa tutakuwa tumefika sehemu yenye usalama zaidi. Kwa mwanzo huu hapa inatuonyesha kabisa kwamba itakuwa ni sehemu ambayo imechangamka haswa haswa, na itakuwa ni sehemu yenye kuvutia, sababu mazingira yanajionyesha. Tumefika, tumezungukia vyumba viwili vitatu humo ndani, kiukweli panahamasisha, panahamasisha sana. Watu wa burudani wajiandae, sehemu yao hii hapa, au tujiandae.
Ese unaweza kuta P Dave Classic au Daven Classic pande hizi hapa za Swag Sound. Ese itakuwa noma sana kwa sababu burudani zote zina sheni kipande hiki hapa inakuwa poa poa kinoma noma, kwa sababu jamaa kashusha mzigo ambao kueleweka, lakini kama pia unavyoona ni night club. Kwa nadhani kwa wasanii kama sisi au watu wote wa Sumbawanga au Swag Sound itakuwa poa kinoma noma kwa mzuka sehemu hizi hapa kuja kutisha ese.
Mmoja kati ya watu ambao wameendesha shughuli kuanzia mwanzo mpaka mwisho, huwezi kuacha kumtaja SJ Mkatoliki, lakini pia ni mmoja kati ya mtu ambaye anahakikisha pia entertainment inakuwa kiukubwa zaidi katika mkoa wetu wa Rukwa. Je, unadhani bar au lounge inakuza entertainment yetu ya mkoa wa Rukwa? Tuanze kwanza na majina yako.
Oh yeah, mimi naitwa CF Katoliki Steven Jones. Of course, entertainment inakuzwa na vitu vingi sana. Nje ya radio na TV ni kwamba sehemu kama za lounge kama hizi club zinakuza sana entertainment kwa sababu wasanii wanapata nafasi ya kusikika, lakini pia ni nafasi au ni ajira pia kwa vijana, kwa maana ya kwamba wanajiajiri. Kuna ma DJs pale, kuna MCs, kuna watu ambao wanahudumia pale wahudumu, lakini pia na wanaopika chakula na vitu vingine vingi, kwa maana ya kwamba wanajiajiri. Kwa hiyo kwa sehemu kama hizi zinasaidia sana kukuza entertainment, kwa maana ya kuburudisha watu na kuwapa nafasi ya kutengeneza maisha pia. Yeah.
Yes. Baada ya uzinduzi huu, uzinduzi mzito kabisa ambao hujawahi kutokea ndani ya mkoa wetu wa Rukwa, unadhani uzinduzi unaweza ukasaidia kuipush King G kufika maeneo ambayo ni sahihi kwa mmiliki wa King G?
Naam. Hakika, kwa sababu gani? Kama umefuatilia, umeona viongozi wa serikali wamekuja hapa, wameongea vitu vingi sana, kwa maana ya kwamba pia wanaungana naye. Kwa hiyo King G inayoiona kesho itakuwa ni zaidi ya hii, kwa sababu tayari inaonekana ni chanzo cha mapato kwa serikali, kwa maana TRA na sehemu nyingine, lakini pia serikali inaheshimu mchango wake, kwa maana kuburudisha watu, lakini pia kuwapa nafasi vijana na watu wengine. Kwa hiyo naiona mbali zaidi hapa ninapoiona, kwa maana ya kwamba nafasi na fursa kwa vijana na watu wengine ambao wanaishughulisha na entertainment. Kwa kweli tangu mimi nimekuwa nimezaliwa, mimi ni mzaliwa hapa, lakini sijaiona kitu kama hiki. Hii ni kwa mara ya kwanza kuweza kualika viongozi kufanya joging ya pamoja, kupata supu ya pamoja, lakini pia kufungua ufunguzi kama huu ni kwa mara ya kwanza. Na huu ni mfano wa kuigwa kwa baa nyingine pia zinazokuja baadaye, maana sio hii ndio ya mwisho, zitakuja nyingine. Ni vizuri sana kushirikiana na serikali kwa vitu kama hivi, kwa sababu itasaidia kwa maana ya kwamba kuonyesha mshikamano, lakini pia upendo kuongezeka zaidi kwa jamii. Kitu kizuri sana.
Neno moja kwa George.
George bana, kwanza mimi ni bosi wangu ujue huyu. Nampenda sana na kiukweli najua change ni nyingi, atakatishwa tamaa nyingi sana, ila ashikilie msimamo wake kwa maana ya kwamba kusupport na kufanya, asiache kufanya. Maana ni nafasi kwa vijana na watu wengi, watu wanamwangalia sana.
Yes, baada hapo pia tulipata nafasi ya kuongea na manager wa New King G Lounge ambaye alikuwepo pia hapo kuhakikisha mambo yanaenda sawa.
Kwa jina naitwa Joseph Anderson Chamlomo, ni manager wa King G. Baada ya uzinduzi kuanzia saa 8 tutakuwa tuna mechi kati ya wafasi wadau wa King G na wadau wa mbunge wa Sumbawanga. Tutakuwa tuna mechi mchana pale uwanjani. Baada ya mechi watu watarudi hapa, wakija hapa watapata chakula. Baada ya chakula nadhani kuanzia saa 12 saa 1 burudani zitaendelea zikiwa chini ya DJ mkubwa Tanzania hii na nchi ya Tanzania, DJ Ommy kutoka Dar es Salaam Tanzania. Kwa sasa hivi kama nyie walivyoona, baadhi ya wadau walivyoona, walichokiona hiki mambo yake kwa sasa hivi kila kitu kinakuja kitofauti. Kwenye swala la huduma tuko tofauti sana. Kwenye swala la mziki burudani tuko tofauti. Kwenye swala la ulinzi, ulinzi umeimarika. Kwa hiyo of course hata kwenye swala la chakula pia, chakula kiko katika kiwango cha hali ya juu. Kwa of course kwa sasa hivi hata tukiamua kuandaa Burudani yoyote inakuwa ina uzito mkubwa sana kwa sababu hatufanyi vitu kwa kubahatisha. Wadau wote na wananchi, naomba wafanye King G ni nyumbani. Yaani sasa hivi King G ni nyumbani. Kokote kule watakapokuwa wajue King G ndo nyumbani, lazima waje waripoti. Na sisi kutokana na hilo tutajitahidi kuwapa huduma bora ambazo ziko katika hali ya kiwango cha hali ya juu sana.
Mimi naitwa DJ Mwasa. Kwa leo nyuma ya kamera anaitwa Kipanta Boy, Mr Automatic, Badman King. Bwana, mimi namaliza hivyo, niwatakie utazamaji mwema, tukutane King G Bar.